Mtoto si wa kike tu kama wengi tunavyofahamu,
Hata mtoto wa kiume anaangaliwa, lakini mtoto wa kike amepewa kipaumbele cha kuangaliwa kutokana kwamba mwanamke ni mtu wa kuchungwa. Lakini mtoto wa kike amepewa kipaumbele cha kuangaliwa kutokana kwamba mwanamke ni mtu wa kuchungwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada na rahma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube Abuu Othman TV. Leo tuko mbele yenu hapa, tunaye mgeni ambaye yuko mbele yenu hapo, mnamuona kwenye screen. Kwa jina yeye anaitwa Ismail Ibrahimu Karani, ambaye yeye katika wasifu wake wa ufupi yeye ni painter. Yeye ni painter, anashughulika na mambo ya upakaji rangi, designer katika mambo ya maofisi, lakini na nyumba za kisasa. Na yeye ni painter wa kileo, sio yule painter wa kizamani zamani. Yeye anakupakia rangi katika nyumba yako katika usasa ule wa kisasa na katika rangi zile za kisasa. Na pia tutampa nafasi hiyo yeye aweke sawa katika wasifu wake namna tulivyoeleza mule ambamo utakuwa tumeongeza au tumepunguza, yeye ataweka. Karibu Sheikh.
Asante sana Sheikh kwa kunipa nafasi hii. Kama alivyonitambulisha Sheikh wangu hapa Musa bin Laila, mkurugenzi wa Abuu Othman TV. Kama alivyoeleza mwanzo kwamba mimi ni fundi rangi, ni painter katika majengo mbalimbali ya nyumba na decoration mbalimbali. Lakini vile vile pamoja na ufundi wangu, lakini tungezungumzia mambo mbalimbali katika jamii inayotuzunguka, kwa sababu maisha bila jamii hakuna maisha. Umeona bwana? Katika kipengele cha maadili tunaanza katika ngazi ya familia. Familia zetu sasa hivi zimejisahau sana katika maadili ya malezi ya watoto wetu.
Sasa ngoja kabla hatujaingia katika kueleza maudhui ambayo umekuja nayo katika studio zetu za Abuu Othman TV, kabla huja kuja kueleza, pia ningependa hata utaje walau namba yako ya simu hapo, maana kuna mwingine mtazamaji wetu wa Abuu Othman TV ana nyumba yake iko Chanika, muone haijakamilika katika finishing, na pengine akawa hajui wapi fundi mzuri wa rangi na finishing wa decoration atampata wapi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya wanaotuamini mpaka wanatufuatilia Abuu Othman TV, na tunatoa nafasi hii ya kuwaletea watu waaminifu. Umeona sasa kuna mtu anatazama Abuu Othman TV, anatazama mawaidha, anatazama hadhara mbalimbali za mashehi na hutuba mbalimbali, lakini leo atakiwa ajifariji mtazamaji wa Abuu Othman TV kwamba Abuu Othman TV imemkutanisha na fundi. Sasa lazima tuwape na namba, tuwekee namba hapo iwe inapita kwenye kioo na uhitaji, na tutaipitisha hapo kwenye kioo ambayo kwamba sasa fundi huyo Abuu Othman TV nampataje huyo fundi painter? Kwa hiyo ili tusiwe mbali na huduma hizo, basi vizuri ukawatajia namba zako ambazo ziko hewani kwa ajili ya kazi zako, alafu kisha ndo tuingie katika yale maudhui ambayo umekuja nayo ndugu yangu.
Namba zangu za simu mimi ni mbili. Ya kwanza kabisa ni ya teli namba 0686 55 81 90. Hiyo unaweza kunipata katika mawasiliano ya kawaida ya message.
Ama kwa kukupigia.
Na kwa kunipigia, lakini zaidi ni katika message. Namba yangu ya pili ni Yas ambayo tu zamani tuliita Tigo, ambayo yenyewe inapatikana katika namba 06 56 22 32 22 99. Hii namba unaipata katika WhatsApp muda wote, ukituma message yako humu, status yako tutaikuta na tutaifuatilia katika mawasiliano hayo.
Sasa
Mimi napatikana katika namba hizo mbili, au Facebook nitafute kwa jina la Ismaili Karani utanipata.
Sasa shukran sana watazamaji wa Abuu Othman TV. Leo tuko na fundi kama tulivyoeleza, na amekuja na unwani yake hii ya maadili katika jamii. Atueleze definition ya maadili tupate kuelewa hilo neno maadili walau kwa ufupi tu, alafu pia tupate kujua maadili yako vipi katika dini lakini na jamii kwa ujumla. Karibu.
Asante sana. Maadili ni mwenendo wa maisha anayoishi binadamu ambaye ni maisha sahihi ambayo amefundisha Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hayo ndio maadili mema. Vile vile katika jamii yetu kuna mtu ambaye tunaweza tukamwita ni mwanamke. Mwanamke ndiye jamii na jamii ndiyo mwanamke. Huwezi kuzungumzia maadili bila kuitaja jamii. Na unapomharibu mwanamke basi umeiharibu jamii nzima. Sasa mwanamke si mzazi, lakini huyo mwanamke leo hii katika malezi ya watoto, mwanamke naye kidogo amejiweka kando kutokana na shughuli na harakati mbalimbali anazozifanya mwanamke kwenye maisha yake. Kama tunavyojua, mtoto anaandaliwa akiwa bado mdogo mpaka anapokuja kuwa mtu mzima. Tabia ya mtoto inajengwa na jamii, lakini jamii inampokea kutoka kwa wazazi wake.
Sasa
Lakini vile vile mtoto ana tabia zingine za kulisi za wazazi kiasili tu bila kufundishwa, yani zile tabia za kinasaba za kulisi, na kuna tabia za kufundishwa na wazazi, na kuna tabia anazozipokea kutoka katika jamii. Sasa tukija katika kipengele wa tabia zile za kuzipokea zile, pale ndio tatizo linapoanzia. Mtoto, rafiki wa mtoto wa kwanza kabisa ni mzazi wake. Rafiki wa kwanza wa mtoto kabisa ni mzazi wake. Mzazi unatakiwa uangalie mwenendo wa mtoto wako kwa kujenga naye urafiki, na unaangalia mwanao anacheza au anaambatana na watoto wa aina gani kitabia. Kwa hiyo tukija katika kipengele hicho cha mwanzoni mwanzoni katika kumjenga mtoto wetu, hapo ndipo sasa ndio msingi unapoanzia. Kama unavyojua nyumba katika ujenzi, msingi unapokuwa mbaya, hata nyumba baadaye inakuja kuwa mbaya na inaweza ikaporomoka.
Sasa
Kwa hiyo kimaadili, mama ana nafasi kubwa sana katika jamii.
Umelenga sana kwa mama juu ya malezi. Hapa napo pana faida gani hapa mtazamaji, ili aweze kuona nafasi ni kwa nini umeitanguliza nafasi ya mama katika malezi?
Nimetanguliza nafasi ya mama katika malezi kwa sababu mama ana nafasi kubwa sana kwa watoto na katika jamii kwa ujumla kuliko baba. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Nafasi ya ulezi wa watoto katika familia ni nafasi aliyopewa mama. Baba anaweza asifuatilie sana habari za watoto, lakini mama ndo akamfuatiliaji mkubwa sana, na ndio maana mtoto mwema anaandaliwa kabla hata hajazaliwa, anaandaliwa hata kabla baba hajampata mama. Yaani baba ndo anatakiwa amtafute mwanamke atakayekuwa mwema, atakayekuwa mwanamke bora kwa watoto wake. Kwa hiyo pale ndo tatizo linapoanzia. Baba anapooa yule mwanamke ambaye ni mbovu kitabia, ambaye naye amelelewa katika malezi mabovu kwa wazazi wake kule alikotoka, hawezi kuja kuwa mama bora, hawezi kuja kuwa mama mzuri kwa watoto katika familia. Na ndio maana nimeegemea sana kwa mama. Mama ana nafasi kubwa sana katika jamii na watoto. Kama nilivyosema, lakini vile vile baba pia ana dhamana, kwa sababu mke na watoto ni amana kwake. Hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi mlioamini, jihadharini na wake zenu na watoto zenu, kwani yao ni maadui zenu. Lakini mtoto kabisa, mwalimu wake wa kwanza kabisa ni mama. Mama ndiye anaweza kumjenga mtoto, na mtoto mara nyingi waga na tabia, anachukua tabia kutoka kwa mama. Anachukua tabia kutoka kwa mama. Kama nilivyosema mwanzo, kuna tabia za kufundishwa na tabia za kulisi na tabia za kukuta mitaani kwa watoto wenzie. Kwa hiyo ningewashauri wazazi Tujenge urafiki kwa watoto wetu, kujua matatizo. Mtoto anaweza kuwa na tatizo kubwa, lakini kwa sababu wewe mzazi hujajenga urafiki na mtoto wako, matatizo yake anayapeleka kwa watu wengine. Unakuta mtoto mdogo mwenye miaka 3, miaka 4, njaa inamuuma, anamwambia mama njaa inaniuma, anaanza kumkoromea na matusi juu, anamtukana yule mtoto. Siku nyingine akishikwa na njaa akufuati tena, matokeo yake aenda kuwafuata watu mitaani, ndipo matatizo yanapoanzia hapo. Anamshika mkono kwenda kununulia pipi biskuti kumdanganya, matokeo yake mtoto anakuja kuharibiwa kutokana na mzazi kuwa mbali na mtoto wako. Na ndio maana hata mapenzi kati ya watoto na wazazi siku hizi yamepungua. Kwa sababu gani? Mapenzi ya mama na mtoto au wazazi na watoto yanaanzia watoto kwa bado wadogo, kwa sababu mtoto ana haki mbili kubwa: kumhurumia na kumpenda. Mzazi kama uonyeshi mapenzi na huruma kwa mtoto wako, yule mtoto atakapokuwa mkubwa hatakuhurumia na wala hatakupenda. Matokeo yake sasa mnaanza kwa kila siku mizozo katika familia zetu. Kutokana na nini? Kutokana na nyinyi wazazi au sisi wazazi kuwa mbali na watoto wetu. Kuwa mbali na mtoto sio umbali wa masafa, hapana. Mnakaa nyumba moja, lakini hujui mtoto wangu mimi anahitaji mapenzi, hujui mwanangu mimi anahitaji ukaribu wa kuzungumza naye. Wazazi siku hizi hatuzungumzi na watoto wetu. Hilo jambo liko wazi kabisa. Mzazi kumwita mtoto kukaa mwanangu hivi hivi hivi, hakuna. Ni mwendo tu wa kukurumiana, kukarapiana katika familia zetu. Maadili yamemonyoka hasa kwa watoto wa kike. Japokuwa sasa hivi hata mtoto wa kiume pia anatakiwa kuangaliwa.
Na hilo la hasa kwa mtoto wa kike ni sawa, lakini mtoto kama mtoto au mtoto ni mtoto, anayo haki ya kuangaliwa bila kuangaliwa ni jinsia gani ama vipi. Kwa sababu gani? Hata leo tunaona ili wimbi la tuseme kwa neno ambalo ndio watu wote wanalifahamu, ili la ushoga, wimbi la ushoga. Wimbi la ushoga ni baada ya kuwafanya watoto wa kiume, yani limekuwa kubwa hivi sasa, ni baada ya kuwafanya watoto wa kiume kufanywa katika familia zao na wazazi wao kwamba hawa watoto wa kiume hawa hawana neno hawa, hata akienda akicheza akirudi usiku hana neno, kwa sababu anaonekana huyo ni mtoto wa kiume. Lakini mtoto wa kike hata mchana haruhusiwi kutoka, anawekewa vizingiti chungu mzima kwa sababu kuonekana yeye ni mtoto wa kike. Lakini kwa udakuzi wangu tu wa haraka haraka, mimi kama mimi nimekuja kuona pia haya yanayojiri leo kwamba huko nyuma kweli ushoga ulikuwepo, tabia hiyo mbaya ilikuwepo, lakini haikuwa kwa kasi kama hivi ilivyo leo. Na haya ya kwamba mpaka imekuwa kwa kasi hivi leo ni matokeo ya vile kuona kwamba mtoto wa kulindwa ni yule wa kike na wa kiume hana neno. Kwa unakuta huyu ambaye mtoto wa kiume tunamruhusu aende akakutane na jamii, na jamii haina adabu. Maana tukisema jamii haina adabu, jamii tuseme ni kama godauni kubwa mfano wake, ambalo ndani ya godauni hilo kuna mazima na kuna na mabovu. Sasa yategemea mwenye kuingia ndani ya godauni hilo anapendezwa na lipi na lipi atachukua. Sasa ndo mtu vile kwenda kwenye jamii, ama kijana ama mtoto anapoingia katika jamii, muda mrefu, muda mwingi anautumia akiwa yuko katika jamii kuliko kuutumia muda huo akiwa ndani ya familia yao na wazazi wake na ndugu zake. Kwa hiyo unakuta sasa kule kwenye jamii ikiwa ameambatana na magenge, makundi ambayo yatakuwa sio rafiki, mi nadhani ni wepesi kuoana na tabia za watu hao, na matokeo yake ni mpaka ile la haula, tayari tushamuona mtoto ameharibika.
Ulivyosema ni sawa.
Kwamba kuangaliwa mtoto si wa kike tu kama wengi tunavyofahamu,
Hata mtoto wa kiume anaangaliwa, lakini mtoto wa kike amepewa kipaumbele cha kuangaliwa kutokana kwamba mwanamke ni mtu wa kuchungwa, lakini kama ulivyosema, kutokana na sasa hivi tabia za wale tunaowaita upinde, inabidi hata mtoto wa kiume pia angaliwe. Kama mwanzo nilivyosema, rafiki wa kwanza wa mtoto ni mzazi wake. Mzazi usipojenga urafiki na mtoto wako, utakuta mwanao anaharibiwa, lakini wewe hujui kwa sababu ukuwa karibu naye na kusema asemi, kwa sababu mtoto mwenye urafiki na mzazi wake akipata jambo lolote tu anaenda kumwambia.
Baba hivi hivi hivi, mama hivi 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 hivi. Lakini sasa siku hizi tumekuwa mbali na watoto wetu, alafu watu wafuatilii. Mtoto anatoka hujui amekula wapi, ameshinda wapi, alikuwa wapi, aliambatana na nani, we mzazi hujui, alafu umuulize. Hayo tunaita malezi huria. Unaiachia jamii imlee mtoto wako, matokeo yake sasa jamii inamharibu. Yaani ni mara chache sana kukuta mtoto umemsukumia katika jamii afu jamii ikamnyosha ule mtoto zaidi ya kumharibu mtoto.
Na mara nyingi mtoto akiwa katika hiyo ni nini sasa tuje tuwape watazamaji wa Abuu Othman TV, tuwape kwamba baada ya kuonesha hivyo kwa hayo machache ambayo tumezungumza kwamba mimomonyoko ya maadili na tukataja mambo ya wazazi, watoto. Sasa suluhisho la ili wa vijana wasiendelee kuharibika, mabinti zetu wasiendelee kuharibika, na ili jamii isipatikane jamii mbovu, nini suluhisho? Nini watu wafanye, na hicho watakachokifanya waanzie ngazi gani?
Suluhisho hapo inahitaji wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watoto tuwatengenezee ile tabia ya kutengana, kwa sababu kuna tabia moja imezuka katika jamii ambayo kwa kujua kwa kutokujua, utakuta watoto wa kiume kwa wa kiume wanaoga pamoja, au watoto wa kike kwa watoto wa kike wanakaliana utupu wakiwa pamoja, kwa sababu sisi watoto wa kike tu au sisi watoto wa kiume tu, hamna shida.
Alafu labda ndugu,
alafu ataka ndugu au marafiki, lakini kimaadili mwanamume kwa mwanamume waruhusi kukaa pamoja wakiwa watupu, wala kuoga pamoja wakiwa watupu. Na kimaadili haturuhusi kulala chumba kimoja, kitanda kimoja, wanaume watupu au wanawake watupu. Kwa wanawake watupu matokeo yake inapelekea mambo ya usagaji, watoto wa kiume matokeo yake inapelekea mambo ya ulawiti, ndio imam tunaita nani, umatiruti. Umeona bana, upinde huo. Sasa kimaadili watoto wa kike na watoto wa kiume wanatakiwa wakienda kuoga mmoja aende, akitoka nje mwingine, na watoto wa kiume hivyo hivyo, akienda kuoga akitoka nje mwingine. Lakini sasa sisi wazazi wa siku hizi wajua wale watoto tu watoto, lakini kuna vitu fulani vya kipuuzi wale watoto wanafundishana, sisi wazazi hatujui. Lazima mmoja pale atakuwa mwalimu wa mwenzie. Na kitu kingine, hizi TV hatujadhibiti vipindi vya TV, tunajiwekea watoto wetu waangalie TV. Kuna vipindi vingine vinahamasisha usagaji, vinahamasisha ushoga, na ndio maana kuna baadhi ya watu wameamua kabisa kwenye majumba yao wasio na nini na skrini, kwa sababu skrini ni mwalimu ambaye anamharibu sana mtoto. Kuna kipindi fulani hivi cha kwenye televisheni, mwanangu mimi mwenyewe wa kumzaa ni mdogo tu na miaka hiyo, wa kike ana miaka hiyo, ana miaka 4. Amenitajia wale wahusika mule karibu watu 6 7, ni mdogo tu kawataja na majina kabisa, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Hata kama akipa mgongo TV akisikia sauti anakuambia huyo ni fulani, siwataji majina.
Sawa.